Ninaitwa Boniface Nkobe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza, ambapo huyu kijana aliyetekwa ni sehemu ya ofisi yangu, sehemu ya wasaidizi wangu. Mimi na mambo mawili tu ya kuzungumza, kwa sababu mara ya kwanza tulikuja ofisini kwako tukakubaliana. Jambo la kwanza tumekuja kupata tu majibu ya nini kimefanyika na mpaka sasa tuko hatua gani, ili tujue tulipo tunasongaje mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo lazima tuliweke sawa juu ya jeshi la polisi wilaya Nyamagana. OCD Nyamagana ni miongoni mwa ma-OCD makatili kwa mkoa wa Mwanza. Nikisema hivyo naomba iwe kwenye record. OCD Nyamagana ni sehemu ya OCD katili aliye na uwezo wa kumkamata mtu yoyote bila kumsikiliza. Yeyote bila kumsikiliza. Wakati wa uchaguzi amekamata watu bila sababu. Mimi amewahi kunitisha, namwambia mimi ni kiongozi nisikilize. Lakini pia hata viongozi wetu wa leo, hata siku ile ulipokuja alisema hakuna mtu ambaye atagusa geti, hata siku ile nje ya watu watano. Na ameweka watu pale. Mpaka ulipokuja ukasema waruhusuni watu wafanyeje? Waingie. Kuna wakati tunasubiri huruma ya kwako badala ya kuwa na huruma ya wasaidizi wako. Kazi ya kwako ni kubwa sana ya kutusikiliza. Lakini pia OCD ana kazi ya kutusikiliza kwa sababu yeye pia ni msaidizi wake kwenye vyombo vya ulinzi na nini na usalama kama kamati. Atakapokuwa anapiga watu, anaumiza watu, sio sawa. Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Ili jambo sio mara ya kwanza. Siku ile hatukukulalamikia, lakini haya ameona ni mwendelezo sasa. Yapo mambo mengi yanafanyika Nyamagana yanayomhusu yeye, anakaa kimya wala hutasikia ameyasema. Jambo limefanyika Mkuyuni, una taarifa nalo. Viongozi wangu hawa hawa, mwenyekiti wa wazee, mjumbe yule mzee Shigemero, mtoto wake kauawa. Tena ameuawa na baadhi ya viongozi wa serikali wenye vitu wa mitaa. OCD anajua wala hajawahi kulifuatilia, alikamatwa asubuhi akaachiwa mchana. Huyu ni OCD Nyamagana. Hili jambo lishafika ofisi, tulileta kwa RPC wiki iliyopita. Lakini haya mambo mengine tusiumizane roho tukafika mahala ambapo sio sawa. Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi. Tunaweza tukawa na mapungufu, lakini mapungufu yetu yasisomeke kama matatizo, kwa sababu tunayemtafuta hajulikani kama anakula au hali, kama ni mzima au amekufa, ana familia na watoto. Baada ya vitisho hivi, familia ya Manengero mpaka tulipo hapa haijulikani iko wapi, imekimbia. Babu haonekani, hatujui yuko wapi na ni mgeni mjini. Kaka yake hajulikani na ni mgeni mjini. Kwa tunaingia kesi ya pili baada ya yeye kutusuluhisha, tukamtafute mzazi na ndugu wa nani? Wa Manengero, kwa sababu ya OCD Nyamagana. Sio sawa. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama waini. Tuchukuliwe kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu. Kwa sababu mimi ni msehemu ya viongozi wako wa RCC, kamati ya ushauri wako ya mkoa, unapotualika penye changamoto tujadiliane, palipo na shida tushauriane. Bunduki na rungu haziwezi kutupa mafanikio ya kesho, ila zitaongeza chuki ya kesho. Na ndio maana sisi hatujakuweka wewe hata sekunde moja kwenye mgogoro wa kwamba umetupiga. Lakini baada ya hiyo sentensi ya kwamba mimi sina taarifa nao, tunaweza kufikiri kwamba labda kuna maelekezo, si ndio? Kuna maelekezo ambayo tufinywe kidogo alafu tuachiwe kidogo, si ndivyo? Lakini hilo hatutaki kulichukulia sisi, tuchukue kwamba madhaifu aliyoifanya OCD baada ya vikao vya leo, kama hapa Mwanza anaona ni changamoto kwa Chadema, basi RC tukuombe kila tunapotaka kukuona utuite Misungwi, ambapo tukio limefanyaje, sisi tutakuja, kwa sababu yeye anaweza akawa anaona ni kero sisi kuwa sehemu ya Nyamagana tunapotaka kumuona mkuu wa nini wa mkoa. Lakini tumwambie hatuhami, kwa sababu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza iko Nyamagana, haiko Ilemela. Kwa mimi nafikiri nimeyasema hayo kwa maumivu mazito sana. Leo ninapozungumza huyu mzee siwezi kujua leo hiki kichwa alichopigwa leo ana nini. Kwa tunatoka hapa kwa ajili ya kumtibu. Amewahi kumpiga katibu wa Nyamagana huyu hapa. Tena kwa kupiga huyu anadharau, anajifanya mjuaji. Huyu hapa. Kwa mheshimiwa, nafikiri la kwetu liweke sawa hilo na mtusaidie sana namna bora ya kutriti. Kama kuna jambo, sisi ni viongozi, tupigieni simu tujadiliane, tusifikie kwenye hatua ya kufanyaje, ya kuumizana. Tutoe rai kwa OCD wa Nyamagana, Lakini pia kwa ofisi yako tusaidie imefikia wapi, kwa sababu na vyombo vingi, ili tuondoke tukijua tuna kinachofuata ni hatua gani. Mungu awabariki sana.